Ziara ya kinara wa Azimio Raila Odinga katika eneo la Milimani, kaunti ya Kakamega. Guu mosi guu pili hadi eneo ambalo kumekuwa na bomoa bomoa. Hapa Raila alikemea vikali ubomoaji huo ambao ameutaja kama unyama dhidi ya Wakenya ambao hawana hatia yoyote.
Hii ni kitendo cha unyama ambayo imefanyika dhidi ya Wakenya ambaye hawana hatia yoyote. Watu ambaye hatia yao ni kumiliki manyumba.
Kinara wa Azimio hakukosa maswali ambayo yanahitaji majibu.
Na serikali inakuja tena, inakuja usiku. Usiku ni wachawi ndio wanatembea usiku. Kama wewe unajua unakuja kufanya kitendo cha halali, unakuja mchana, unakuja na makaratasi yako, sio ati wewe ulazimisha mtu ati mpaka aende kwa ile manyumba wewe umejenga. Juzi mahakama ilisema hii kodi ya manyumba ambayo wamelileta ni sio halali.
Viongozi walioandamana na Raila leo wameshinikiza waathiriwa walipwe fidia.
We are saying we are going to be enjoined in cases ambazo watu wetu wamepeleka kotini, and the national government must compensate our people.
Shamba ya serikali kuu hakuna hapa. Sasa hatuoni ni kwa nini wanakuja hapa kudemolish hii houses za watu, aswa watu binafsi.
Kuhusu swala la kubinafsisha taasisi za serikali, serikali imelaumiwa kwa kushindwa kudhibiti uchumi.
Mafuta ya kupika na wanaiba. Sasa wanaanza kuuza ile mashirika ya serikali, makampuni ya serikali wanataka kuuza na wao wenyewe wanataka kununua.
Ingawa viongozi wameahidi kufika mahakamani kupinga ubomoaji huo, Raila ameahidi kutoa mwelekeo.
Na vile umesema waende kwa mahakama wafanye kazi yake, lakini sisi tunasema maneno mengine baadaye juu ya hii mambo kama imefanyika hapa siku ya leo.
Majibu Kitsao, Runinga ya K24.